It means that you have the Holy Spirit.
Hata na wachawi nao wanafurikwa.
Even witches get filled as well.
Na watoto wa Mwenyezi Mungu vile vile wanafanya nini?
And the children of God as well get filled.
Wanafurikwa. Sasa haya ambayo tutakayoyaongea haya, identify yourself
Now, what we'll talk about, jijue
if you really have the Holy Spirit.
kama kweli una Roho Mtakatifu.
Yes, ninajua hapa watu wana Roho Mtakatifu, ila wale ambao wanatuangalia labda hawana Roho Mtakatifu.
Najua, I know the people that we have here have the Holy Spirit, but maybe those who are watching us, kwa sababu watu wanaenenda visivyokuwa kawaida.
Because the people are behaving weirdly. So you're going to identify yourself.
So utajitambua, utatambua kwamba kama kweli una Roho Mtakatifu.
Really, do I have the Holy Spirit? Ndugu, tuko tayari kule. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo. Tusikilize Muumba alisema nini.
We read in the book of Matthew. Let's listen to what the Creator said.
Mathayo sura yake ya 5.
Matthew chapter 5.
Mathayo sura yake ya 5.
Matthew 5.
Mathayo sura yake ya 5. Maana hivi ambavyo Kristo alisema hapa ni moja ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba mtu ana Roho Mtakatifu.
Because what Christ said here, it's among the stuff that shows that the person have the Holy Spirit.
If you have it, this what the Lord said here.
Kama una haya ambayo Bwana amesema, kama unayo,
If you have it, yes, glorify the Lord because you have the Holy Spirit in you.
mtukuze Mungu kwa sababu una Roho Mtakatifu.
But also, kanisa linapokosa mafundisho,
Ila when a church doesn't have
even though you have the Holy Spirit, but you don't have the teachings, you can act like a child in a spirit.
instructions, teachings, unaweza ukaenenda kama vile mtoto kwa upande wa kiroho.
You see? This is why Kristo amesema kwamba hizi karama alizileta
That's why Christ said he brought the gift
kwa kukamilisha wanani? Watakatifu.
to complete the saints.
He brought all of this gift so that the saint can be mature.
Alileta haya makarama. Amen. Ili watakatifu wao wakue.
You can have the Holy Spirit, but you are acting like a child.
Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini ukienenda kama mtoto.
Na ndio wengi gisi walivyo.
That's how many are.
Hatari ni kwamba Roho Mtakatifu anaweza akakuondoka.
The danger is that the Holy Spirit can leave you.
Huh? The Holy Spirit can leave you. Now, Matthew chapter 5. Let's go to first verse.
Twende mstari wa kwanza.
Mathayo 5:1. Naye alipowaona makundi ya watu, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema.
Akafanya nini? Akawafundisha.
He taught them.
Akafumbua kinywa chake
Akafungua kinywa chake.
akawafundisha akisema.
We are in chapter 1, Matthew 5 chapter 1.
Sura ya 3 tunasoma. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Those are the people who have the Holy Spirit.
Hao ni watu walio na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii ni moja ya kiashiria
This is one of among the things that shows
kinachoonyesha kwamba una Roho Mtakatifu.
that you have the Holy Spirit.
Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu huwa anajisikia kwamba ni nani, iko nini, iko nani ndugu?
Somebody that has the Holy Spirit,
Maskini wa nini?
Heri walio maskini wa roho,
Heri walio maskini wa roho.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Hallelujah Bwana. Let me read in English. God bless those who are poor and who realize their need for him, for the kingdom of heaven is theirs. Maandiko anasema ufalme wa mbinguni ni wa nani?
Ni wao.
Ni wao. Pure in spirit.
safi mioyoni.
Kumbuka Kristo alipokutana na Nikodemo
Remember when Christ met Nicodemus,
akamwambia ya kwamba hakika ninakwambia usipozaliwa mara ya pili
he told him that, truly I tell you, if you're not born again, if you're not born again, you cannot see the kingdom of God.
hauwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Sasa hapa ni yeye Kristo huyu anasema sasa, heri walio wa maskini wa nini?
Now here, it's him, Christ, saying,
Wa roho
blessed are the poor in spirit.
Kwa nini?
Why?
Maana ufalme wa mbinguni ni wa nani? Ni wao.
ni wao.
Because the kingdom of heaven is theirs.
I want to go in a teaching mode. You know, I like to work when I, Is there any way you can get me that microphone? There we have a two those. Yes. Now, Jesus, I hope the microphone, now nobody touch this. Jesus, he told Nicodemus kwamba mtu hawezi akaingia katika ufalme wa mbinguni
Yesu alimwambia Nikodemu that somebody, a person, cannot go to the kingdom of heaven, cannot enter
pasipo kuzaliwa kwa mara ya pili, tuseme being born two times, born again.
without being born again.
Walio na Roho Mtakatifu ni wale ambao wanajisikia kwamba wako wa maskini
Those who have the Holy Spirit, it's those who feel like they are poor and not poor financially, not that.
na hawako maskini wa pesa, not about money. You see? It's not like we don't have a house, we don't have anything.
So kwamba hatuna manyumba,
No. People who have the Holy Spirit, they feel like they need something.
Watu walio na Roho Mtakatifu wanajisikia kama vile wanahitaji kitu.
Wanasema wamaskini wa nini?
Poor in
Wa roho.
Eh?
spirit.
Wamaskini wa roho, eh?
Ndio.
Wanajijua kwamba what we need,
Kitu ambacho tunahitaji, tunamhitaji yeye.
we need him. Kiingereza ndio wanasema hivi, God bless those who are poor and realize they need for him. Tunahitaji Bwana ndani ya mioyo yetu.
We need the Lord in our hearts.
They are realized, they know that.
Walitambua, wanajua hilo.
They can be in a fake church.
Wanaweza wakawa kwenye makanisa fake.
Roho anapowaingilia, they will feel like, no, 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 I need more than this.
When the Holy Spirit enters them, watasikia kwamba hapana, nahitaji zaidi hapa.
This is not it.
Hii sio hii sio, bado haitoshi.
Hallelujah, Bwana. Na watasikia kikiu cha neno.
And they'll feel the thirst of the word of God.
They will be on Bible all the time.
Watakuwa kwenye Biblia muda wote.
That's right.
Because they will be like, I need this.
Kwa sababu wanasema kwamba nahitaji hili.
Hallelujah, Bwana. Watapenda kufurikwa kila wakati.
They'll want to get filled all the time.
They will love the fellowship of the Holy Spirit.
Watapenda ushirika na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu wakiona kwamba wasikii tena, they will do everything they can do.
And when the Holy Spirit sees that they are not listening anymore, watafanya chochote wanaweza kufanya.
Maana they will realize, I need the presence all the time.
Kwa sababu watatambua kwamba nahitaji uwepo wa Mungu kila muda, wakati wote.
Niko maskini.
I'm poor.
I don't have the oil of God in me.
Sina upako wa Mungu ndani mwangu.
Wanapokosea mtu, watasikia kwamba kitu fulani kimewaondoka.
Whenever they wrong somebody, they'll feel like something has left from them.
I need it.
Nahitaji.
Hallelujah Bwana. Hao ndio watu ambao wana Roho Mtakatifu.
Those are the people that have the Holy Spirit.
See? Those are the people who have the Holy Spirit.
Hao ndio watu walio na Roho Mtakatifu.
Wanasikiliza utamu wa kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
They feel joy from listening to the word of God.
Hawapelekwi na makarama, no.
They are not led by gifts.
No. Eti pale kuna mtu anaangusha watu, ngoja tuende pale.
Oh, there's somebody that makes people fall right there.
They don't care about that.
Hawajali kuhusu hilo.
They don't care about the number of people in the church.
Hawajali kuhusu watu makanisani, wingi wa watu makanisani.
They only care where they can be fed.
Wanajali na kile ambacho wanaweza wakalishwa.
I'm hungry.
Nina njaa, nahitaji nile.
I need to eat. God bless those who are poor and realize they need for him. They realize they need him.
Wanatambua kwamba tunamhitaji yeye.
Wanampenda Mungu kwa moyo wao wote, kwa akili yao yote.
They love God with all their heart, with all their mind.
Did you press recording there? Recording, ndugu? Mna recording? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need this to be online. You see? They realize that we need the Lord.
Walitambua hilo. Walitambua kwamba tunamhitaji Bwana.
They don't go after men. No, no.
Hawaendi badala wanadamu, hapana.
Hawaji kukanisa juu ya mchungaji. No, hapana.
They don't come to church because of our pastor, no.
And they can run away from the church kama wakiona kwamba hakuna chakula.
Wanaweza wakakimbia lile kanisa when they see if there's no food.
You see? Watatoka.
They'll get out.
Na hawawezi wakatoka katika kanisa ambako wanakula chakula cha watoto wa Mwenyezi Mungu.
They cannot get out from the church of where they're eating the food of the children of God.
Hallelujah Bwana. Hao ndio ambao wana Roho Mtakatifu.
Those are the ones that have the Holy Spirit.
It's not about to go in the water.
So kuhusu kwenda kwenye maji and get out of there.
Utoke mulu.
Oh,
Labda ni mapepo ambayo yamekufanyisha haya yale.
maybe it's demon that made you scream like that.
Eh? Labda ni uchawi ambao nao umekufanyisha.
Maybe it's witchcraft that made you do that.
Lakini there is something in them.
Ila kuna kitu ndani mwao.
Ndugu, endelea kusoma tena. Let's go.
Tunasoma 3.
Yes, 4.
Tunasoma 4.
Yes.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Wenye huzuni.
Heri wenye upole, upole, maana hao watairithi nchi.
Wenye nini? You see? Hallelujah Bwana. Watoto wa Mungu ni wanani? Wapole.
Children of God are meek.
You need to know all of this.
Inabidi ujue haya yote.
Maana kuna roho huko, roho danganyifu.
Because there's a spirit over there, a deceiving spirit, deceptive spirit.
Mimi sijue kama watu wamepokea roho gani
I don't know what kind of spirit people receive that's making people be fornicators.
inayofanya watu kuwa washerati na bado wana vitambaa kwenye vichwa,
Yeah, they have scarves on their head, anger burning up in them, bad words, they're insulting one another.
hasira inawaka, matusi wanatukanana. Ukiamka asubuhi leo, ameshakuwa nabii mkuu.
If you wake up in the morning, oh, they have become a high prophet.
You see? Ukiamka asubuhi,
The next morning, oh, they're a bishop.
amekuwa bishop.
The next morning, oh, kiboka wachawi.
Amekuwa kiboko ya wachawi. We are very confused.
Tunachanganyikiwa.
Hallelujah Bwana.
That's right.
Amen.
Hii ni program ya Roho Mtakatifu ambayo imeletwa na Mungu yeye peke.
This is the program of the Holy Spirit. That was brought by God himself.
Watu wafunguke nini? Wafunguke macho.
People,
Hallelujah Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mtoto wa Mungu hahitaji title. Uniite pastor, uniite vina nini?
Mm-mm.
Hallelujah Bwana. Lakini niko mtoto wa nani?
Wa
Niko
but I'm a child of
Kristo Yesu.
mtoto wa Mwenyezi Mungu.
God.
Amen.
Please.
That's what matters.
Ndo kilicho maana.
Christ in me.
That's right, sir.
Kristo ndani mwangu.
Hallelujah Bwana. Wao ni wa nini?
Go ahead.
Ni wapole.
Amen.
They are meek.
Ni wapole. Ndugu, soma tena, ni maneno yangu haya.
They are meek.
Heri mwenye upole,
Are this my word?
Heri.
maana hao watairithi nchi.
God bless those who are humble, for they will inherit the whole kingdom, the whole earth. Watairithi nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani.
That's right, yes, sir.
Amen.
Wanaitwa wanani? Ni wapole.
They're called meek.
Katika kuongea kwao
By the way they speak,
ni wapole.
Amen.
they're meek.
Wanapoongea na wengine ni wapole.
Whenever they talk to others, they are meek.
Hawako moto moto sijue nini.
They're not on fire, fire or something like that.
Nao watu wanaweza wakaongea kwenye lugha zao feki.
Some people can speak in their fake languages, Fake tongues.
Haleluya Bwana. Lakini hakuna kitu ndani.
But there's not anything inside, man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu ajazwe na Roho Mtakatifu pasipo matunda ya Roho, huyo ni Mungu mwingine.
Even if somebody get filled with the Holy Spirit, without the fruit of the Spirit, that's a different God.
That's right.
That's another God.
Don't be confused. I know what I'm talking about.
Usichanganyikiwe.
That's right, sir.
Najua ninachokiongelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ninachokiongea.
Amen.
Na usipojiona hapa, kaa kwenye magoti.
And if you don't see yourself here, be on your knees.
Usijaminishe kitu ambacho hauna.
Don't make yourself believe something that you don't have.
Mungu amesema nini ndugu? Soma pale, Mungu ajiongelee yeye peke.
Tunasoma. Heri wenye upole.
Wenye nini?
Upole.
Hapana, wenye matusi.
Oh no, people have slander.
Heri wenye upole.
Wanatukanana.
Heri wenye upole.
They slander one another.
Wanatukana pasta kila wakati.
They insult each other.
Heri wenye upole.
They insult the pastor.
Wanatukana waume zao.
Heri wenye upole.
They insult their husbands.
Hawana adabu kwa wazazi wao.
Heri wenye upole.
They don't have respect to their parents.
Wanafoka mkanisa.
Heri wenye upole.
Or they yelling in church.
Wanaweza wakaenda kwenye mitandao kutukana watu.
Heri wenye upole.
They can go online and insult people.
Hapana ndugu.
No.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Haleluya Bwana. Watairithi.
They will inherit.
Kwa nini wako wapole?
Why are they meek?
Kwa nini wako wapole?
Why are they meek?
Maana kuna kitu ambacho kinachowafanya wao wa nini?
Because there's something that's making them to be meek.
Wao wapole. Ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Ni jua la neema.
It's the Son of the grace.
The Son of righteousness, the Son of grace. You see? Wameunguzwa na nini? Na jua.
They are burnt with the sun.
Bwana Yesu,
Amen.
Amen.
niwaambie hivi.
Because let me tell you this.
Haleluya Yesu. Unajua ninajisikia vizuri eh?
Amen. Yes. Come on.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen. Amen.
Ninaomba lugha isitoke kwenye kinywa, niwaambie siri za Mwenyezi Mungu.
Amen. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana sisi hatuongei kwa lugha wakati ambapo tuna uchafu, hapana.
That's right, sir.
Because we don't speak in tongues whenever we are defiled.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
That's right.
No.
Tunaongea kwa lugha wakati ambapo Roho
We only
Hallelujah, hallelujah,
Mtakatifu
speak in tongues when the Spirit
hallelujah.
akiachilia the power of the Holy
come upon us.
Amen.
Spirit.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hallelujah.
It says in the Bible, the day of Pentecost, they didn't only speak in tongues, you know.
Inasema hivyo katika Biblia, siku ya Pentecost. Hakunena lugha tu, hapana.
You see?
Amen.
But also there was a fire on them.
That's right.
Ila kulikuwa moto juu yao.
Kulikuwa moto juu yao.
There were fire on them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana Yohana alisema hivi, Yohana alikuwa ameshaanza kutabiri kwamba mimi ninawabatiza kwa maji, lakini kuna yule ambaye atawabatiza Roho
Because John said, the Lord was already prophesying that I baptized you with water, but there's the one that will baptize you by the
Na kwa moto.
na nini? Na moto.
Na kwa moto.
Spirit and fire.
Na akasema kwamba mimi sistahili Hata kufunga viatu.
And he said that I'm To even tie shoelace, his shoelace.
Kamba ya viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna ubatizo wa maji na vile vile kuna ubatizo wa nini?
So there's baptism with water and baptism of the Spirit as well.
Wa Roho. The baptism of the Holy Spirit, it changes the people.
Ubatizo wa Roho inabadilisha watu wa Mungu.
Unapobatizwa na Roho Mtakatifu,
Whenever you are baptized with the Holy Spirit, utabadilika kabisa.
you're gonna change. Hii ndio tofauti kati ya mtu ambaye anatumikishwa na mapepo
This is the difference between somebody who's used by demons and one who is used by God.
na ambaye anatumikishwa na Mwenyezi Mungu. Ambaye anatumikishwa na mapepo hakuna utakatifu ndani mwake.
One who's used by demons, there's no holiness inside them.
Ambaye anafeki lugha hakuna utakatifu.
One who's faking in tongues, there's no holiness.
Lakini ambaye ameunguzwa na jua, Bwana anakubadilisha.
But one who is burnt by the sun, the Lord changes you.
Maana unabatizwa kwa Roho na kwa nini tena?
Because you are baptized by the Spirit
Kwa moto.
and by fire as well. Yes.
Why the fire came? To burn you.
Kwa nini ile moto ije?
Kuunguza yote ya mwili,
Kukuunguza wewe. To burn everything of the flesh.
yote ambayo hayaendani na Mwenyezi Mungu.
Everything that doesn't go with God.
Ndio maana hapa Kristo anasema hivi, blessed are the poor and they realize they need for him.
That's what Christ said here.
This is because they have the Holy Spirit in them.
Hii ni sababu wana Roho Mtakatifu ndani mwao.
And the Holy Spirit is like, I need, you need the word.
Na Roho Mtakatifu sema kwamba unahitaji neno.
Unahitaji neno. You need to eat.
Unahitaji neno.
See?
Unahitaji ule.
And also, the Holy Spirit will humble them.
Yes. Pia Roho Mtakatifu hatawanyenyekeza.
They don't need, no. Ni watu ambao wananyenyekea.
There are people who are humbled.
Now, ujichunguze wewe peke, je, unanyenyekea?
No. Examine yourself. Are you humble?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sihitaji roho ambayo inanijaza tu pasipo kunibadilisha.
I don't need a spirit that fills me without changing me. Amen.
Niwe tu hapa papa papa sai kai kai kai, na roho anapoenda nina matusi kwa kinywa.
And when the spirit goes away, I've insult on my mouth, in my mouth.
I want the Holy Spirit to change me.
Nataka Roho Mtakatifu anibadilishe.
Not only speaking in tongues, but also my whole life got to change.
Sio tu kunena kwa lugha, ila maisha yangu yote Bwana yabadili.
Now, it's written, they spoke in tongues, but also they were like a fire on top of each and every one of them.
Na imeandikwa walinena kwa lugha, lakini kulikuwa ndimi za moto juu yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And their lives were totally changed.
Na maisha yao ilibadilika kabisa.
When Peter started preaching,
Wakati Petro alianza ubiri, hakuwa na hofu ya mtu awaye yote ule.
he wasn't afraid of anybody anymore. He had the boldness.
Alikuwa na ujasiri.
He was talking to people.
Alikuwa anaongea na watu.
You see? That's how someone who is filled with the Holy Spirit,
Ndo mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu.
you are sanctified.
Umetakaswa.
The Lord has set you apart.
Mungu amekutenga.
You see?
Amen.
No, ndugu, soma tena, soma tena. Please read again.
Tunasoma 6. Heri wenye njaa, tunarudi 5.
Yes, 5.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Watairisi nini?
Nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki.
Wana nini?
Heri wenye njaa na kiu ya haki.
Now, the Bible said, God bless those who hunger and the thirsty for justice, for they will be satisfied.
Biblia,
Wana nini? Njaa.
they have hunger.
Ni njaa ya chakula?
Is there hunger for food?
Ni njaa ya nini? Ya haki.
Neno la Mungu.
The righteousness.
When they do wrong,
Wanapo fanya makosa, wanapomkosea Mungu, whenever they wrong God, jua hili.
wanapokosea mtu, no peace. You see? Ambaye aliye na Roho Mtakatifu, when you wrong someone, you won't have any peace in you.
One who was the Spirit of God, unapomkosea mtu, hautakuwa na amani ndani mwako.
Even if you go on your knees, you are praying, the Holy Spirit is going to remind you, you've wronged someone.
Hata unapoenda kwenye magoti kuomba, Roho Mtakatifu atakukumbusha umemkosea mtu, umemkosea mtu,
You've wronged someone. Until you call that person and repent with him.
mpaka utakapomwita yule mtu na
Otherwise, you won't have a peace.
kuungama nao, ila la sivyo utakuwa na amani.
Now, you can ask yourself, how many people you've wronged and you feel comfortable and you don't want to call them even ask for forgiveness.
Unaweza ukajiuliza ni watu wangapi ambao umewakosea na unajisikia tu sawa na hutaki hata kuwapigia kuwaomba msamaha.
You see? Hii ndo Roho Mtakatifu huyu sasa.
This is the Holy Spirit now.
Now, soma tena ndugu. Read again.
Tunasoma 5.
Yeah, 6. Let's go to 6.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Yeah. Watafanya nini?
Watashibishwa.
Okay.
Na unapotengeneza na kila mtu,
And whenever you fix things with everybody,
hauna tatizo na mtu yeyote yule, utaona uwepo wa Mungu utakuwa ndani mwako kila wakati.
you don't have a problem with anybody. You will see the presence of God will be upon you all the time.
Unafanya nini? Unashibishwa.
You're filled.
Neno likihubiriwa, it will be simple for you to love the word that is being preached.
Whenever the word is being preached, itakuwa rahisi kwako kupenda neno ambalo linahubiriwa.
Ndio maana kuna njaa ya neno huko.
That's why there's hunger for the word of God.
People are behaving the way they want to behave.
Watu wanaenenda jinsi wanavyotaka kuenenda.
Maana watashibishwa namna gani?
Because how will they be satisfied?
How can you be satisfied?
Utawezaje riziki?
How can you eat?
Unaweza utakulaje?
You see? Ndugu yangu, endelea tena. Let's go.
Tunarudi 6.
Yes.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watasibishwa.
6.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Yes.
Heri wenye moyo safi.
Okay, let's go to 7. English, you ready? You ready there?
God blesses those who are merciful,
God bless those who are merciful.
for they will be shown mercy.
They will be shown what?
Mercy.
Mercy.
Rehema.
Someone who has the Holy Spirit, he will be merciful.
Mtu aliye na Roho Mtakatifu atakuwa mwenye kuhurumia, kuhurumiana.
Unahurumia wengine. You see?
Having mercy for others.
Amen.
They don't need to tell you, they don't need to tell you, no, you need to have mercy on him. No.
Hawahitaji kukwambia, oh, inabidi umhurumie yule mtu, hapana.
Roho Mtakatifu ana huruma.
The Holy Spirit is merciful.
Ukikuta dada na tatizo, you cannot just go like this.
If sister has a problem, hawezi tu kaenda vile.
Yakobo akasema hiyo itakuwa ni imani gani?
James said, what kind of faith will that be?
Unaona mtu ana shida,
You see somebody who has a problem,
lakini unamwambia Bwana akubariki na unaenda. What kind of faith?
yet you're telling them, God bless you, and then you just leave.
Hamjasoma hivyo katika Yakobo?
Haven't you read that in the book of James?
Ndio gisa amesema hivyo.
That's what he said.
Kwa hiyo walio na Roho Mtakatifu wana huruma na wanajua kuhurumiana.
So those who have the Spirit of God have mercy. They know how to show mercy.
Nobody is gonna force you.
Hakuna mtu atakulazimisha, pana.
You're gonna just be praying, or you can be just you are walking.
Utakuwa pale ukiomba, unaweza kaa tu unatembea.
Mtu ambaye uliokosea ama umemkosea, it will just pop up in your heart.
Somebody that you wrong or wronged you,
Poof.
atakuja tu moyoni mwako ghafla, and you start feeling bad for them.
You see? Na utaanza kumsikilia huruma. You will start praying for them and nobody has told you.
Utaanza waombea na kuna mtu ambaye alikwambia amen.
You see? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna the Holy Spirit in you, it's gonna push you to pray for others, to those who have wronged you, even to cry for them.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani mwako atakusukuma upate kuombea, uombee wengine, kwa wale ambao wamekukosea, hata kuwalilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see the way people are behaving. Do you think they can cry for you?
Jinsi watu wanavyoenenda, unadhani wanaweza wakakulilia wewe?
Eh? Hivi kwamba kweli kama niko nakulilia,
Truly, if I'm crying for you,
I will miss you. I will miss you as well.
nitakukumbuka pia.
If I'm on my knees praying for you every day, of course I'm going to miss you.
Kama niko kwenye magoti nikikuombea, nitakukumbuka na nitataka kuongea na wewe.
And I'm going to want to talk to you. You see? Yes, I'm going to want to talk to you.
Nitataka kuongea na wewe.
Maana ninakuombea na nilikuhurumia.
Because I'm praying for you and I feel compassion, sorry for you.
Now you yourself, you ask those questions.
Now jiulize hizo maswali.
Una watu wangapi kwenye list yako ambao huongeake nao?
How many people are on your list that you don't talk to?
Na useme Bwana amenitoa mbali, Bwana amenitoa mbali.
And you say, oh, God has brought me from far away. God has brought me from far away.
Nimeokolewa mimi. Eh? Na ulete na ushuhuda.
And you bring a testimony.
Na ujiite mchungaji.
And you call yourself a pastor.
People have very hatred. Kuna wachungaji ambao hawawezi wakaongea na mchungaji mwingine.
There's pastors who cannot even talk to their fellow pastors.
Hate.
Chuki.
Na ukimkosea anasema mimi sitakusameheaka mpaka wakati nitaenda
And if you wrong them, they'll say,
kwenye makaburi.
I'll never forgive you until I go to the dust. Dust.
What the Bible said here?
Return to the dust.
Huh? Please read.
Tunasoma 7.
Yes, 7.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
You see? God bless those who are merciful, for they will be shown mercy. Hallelujah.
Amen. Amen.
At the end of the day, God cannot take you to hell because you've been showing other mercy.
Mwisho wa siku Mungu aweza akakupeleka jehanamu, maana umekuwa unaonyesha wengine rehema.
Now, He is obligated to show mercy to you.
Sasa atakuonyesha rehema na kwako pia.
Ili uingie wapi? Uingie mbinguni.
For you to enter heaven.
Hauna rehema na wengine, na Mungu naye hatakuwa na rehema na wewe.
If you don't have mercy with other people, then God will have mercy on you.
Why should the Lord have mercy on you and you don't have mercy on others?
Kwa nini Bwana awe na rehema kwako na wakati hauhurumii wengine?
Watu wanawekeana masumu.
People are poisoning one another, each other.
Eh? Unakuta walikuwa kwenye mkutano wamewekeana nini?
Oh, they were at a congregation, conference, poisoning each other.
Sumu. There is a church in Africa, they finish all their pastors with poisoning them.
Kuna kanisa Afrika wamemalizana huko na kunyishana masumu.
You see? People don't love one another.
Watu hawapendani, machuki makanisani,
Hatred in the church. Talking about others.
kuongelea wengine.
People are calling other people 24 hours, giving others report.
Watu wanapigiana masaa 24 kupatiana maripoti kuhusu wengine.
No mercy for others. How can you claim you have the Holy Spirit?
Hakuna rehema. Unaweza ukasema una Roho Mtakatifu aje?
You see? Even if you see someone who doesn't look like you, have mercy on them.
Hata unapomwona mtu ambaye hakufanani, uwe na rehema.
You see?
Amen.
Kama wajaokoka, msikilie na yeye nini?
If they're not saved,
Huruma.
feel empathy, feel sorrow for them, sad for them.
Don't be too judgmental.
Usiwe mwenye kuhukumu
Because if someone has an outfit that doesn't look like yours, and you start judging them.
kwa sababu mtu ana vazi ambalo halifanani na lako, na unaanza wasema, oh angalia, oh hivi wataenda jehanamu hivi na hivi.
Look, they are not holy. They're going to go to hell. They're going to... Why can't you take a minute to pray for them?
Kwa nini usichukue muda unawaombea?
Show mercy for them.
Onyeshe rehema.
You have the Holy Spirit, right?
Wewe una Roho Mtakatifu, sivyo?
That's right.
Eh? Waone huruma na wao.
Feel mercy for them.
That's the Holy Spirit. You're going to have mercy for others.
Ndio Roho Mtakatifu.
You know, there's a times many pastors who have been used by God
Kuna muda wa pastor wengi ambao kweli walitumikishwa na Mungu because of the challenges,
kwa sababu ya changamoto, they always try to quit.
uwaga wanataka waache.
They're like, God, I can't do this, I'm quitting.
Sema Bwana, sitaweza, naacha.
But because of people, they have mercy.
Ila kwa sababu ya watu,
If I quit, who's going to feed the flock?
watu wana huruma, nikiacha hili kazi nani atawalisha?
You see, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ana huruma na wengine.
A person who have the Holy Spirit, have mercy for others.
Don't be mean and don't be confused.
Usiwe na roho mbaya na usichanganyikiwe.
Kama una roho mbaya, go to your knees, maybe you don't have the Holy Spirit.
If you have a bad spirit, an evil spirit, maybe you hauna Roho Mtakatifu.
Maana wanao na Roho Mtakatifu ndio wataingia mbinguni.
Because those who have the Holy Spirit are the one who will enter heaven.
Now here it says, God bless those who are merciful, for they will be shown mercy. Keep going, my friend. 8.
Tunasoma nani?
Yes.
Heri wenye moyo safi.
Wenye nini?
Moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Uh-huh. Wanasema wenye mioyo nini?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Uh-huh. A God-filled person with the Holy Spirit ni mtu ambaye ana moyo nini? Ana moyo safi.
Somebody who has a pure heart.
You know, I always feel like the Lord wanted me, he wanted to reveal me the heart of people in this church. Tangia Georgetown kule.
Since in Georgetown,
Eh? Ni kama vile Mungu alikuwa ananifunulia mioyo ya watu.
it's like God was revealing people's hearts to me.
Ona moyo wa Daudi.
Look at Brother David's heart.
Ona moyo wa huyu.
Look at this person's heart.
You guys are claiming you have the Holy Spirit.
Nyinyi mnasema kwamba mna Roho Mtakatifu.
Look what is happening.
Angalia kinachotokea.
Ona watu, ona.
Look at the people.
I was very disappointed.
Nilikuwa disappointed.
Very, very disappointed. I was crying.
Nilikuwa nalia.
Hey, yote kutetemeka, what is this?
All this shaking.
Naangalia ubatizo.
I look at the baptism.
Watu mumai, gisi walivyoanguka.
People in the water. How they were falling in the water.
Mumai, upako unawaangukia.
The anointing falling on them.
Na mahali ambapo walipo sasa hivi wengine.
And the place where some of them are.
I was asking myself so many questions.
Nilikuwa najiuliza maswali mengi.
Hallelujah Bwana. People need these teachings.
Watu wanahitaji haya mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Labda uko mchanga kiroho ili ukue kiroho.
Maybe you are young spiritually so that you can grow spiritually.
Mwambie Bwana kwamba haya yote sina nayo, bado niko mchanga.
Tell God, all of this, I don't have them. I'm young spiritually.
Hallelujah Bwana.
Amen.
You know, what can I say?
Ninaweza nikasema nini?
An example so people can understand.
Mfano ili watu waelewe.
Unapozaliwa kiroho, you need food
Whenever you are born spiritually, unahitaji chakula
so you can be strong.
ili uwe na nguvu.
You see? You can be born, but if there's no food, what is going to happen to you?
Unaweza kazaliwa, ila kama hakuna chakula, ni kitu gani kitakutokea?
You're going to die.
Utakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakuwa ulipokea kitu cha Mwenyezi Mungu.
You can receive something of God.
Ulipokea kweli Roho Mtakatifu.
You can receive truly the Spirit of God.
Lakini kwa sababu haukuli neno, what is going to happen to you?
But because you're not eating the word, kitu gani kitakutokea?
Utakufa.
You'll die.
Ndugu, weka kidole pale, twende kwenye Matendo ya Mitume. Act. Let's go to Act.
Let's go to the book of Acts.
Let's go to Act. Act 2. 41. Act 2:41.
Tunasoma Matendo ya Mitume 2:41.
Yes.
Nao waliolipokea neno lake
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa
wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
3,000. 3,000 walibatizwa wakaongezeka kwenye kanisa.
3,000 were baptized and they increased in the church.
Keep going, my friend.
Wakawa wakidumu katika mafundisho la mitume na katika ushirika.
Act 2:42. All the believer, they devote, all believers devoted themselves to the apostle teaching and of fellowship and the sharing in a meal, including the Lord's Supper, and what? And prayers.
Na katika kumega mkate na katika kusali.
That's the problem.
Ndio tatizo.
Unapobatizwa, yes, Roho Mtakatifu anaweza akakushukia.
Whenever you get baptized, yes, the Holy Spirit might descend on you, come on upon you, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali ni kwamba je, anafanya makao ama yuko ndani mwako ama yuko juu tu ndani mwako?
But the question is, has he dwelled inside you or is he just above you?
That's right.
Let me tell you a secret.
Acha nikwambie siri.
Wanafunzi wa Yesu
The disciples of Jesus, they were walking with the Holy Spirit.
walikuwa wanatembea na Roho Mtakatifu, lakini alikuwa bado hajakaa ndani mwao.
However, but he didn't dwell inside them yet.
You see? Katika kitabu cha Yohana maandiko anasema hivi.
The book of John, the scripture says,
I don't have time, I don't have time. Ndugu yangu, twende Yohana 14.
John 14.
John 14. John 14:17.
Yohana
Yes. Hallelujah Bwana.
14:17.
Yes.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ndiye Roho wa kweli. Ngoja ndugu. We are in John 14:17. He is the Holy Spirit who lead. Soma ndugu.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kupokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa ndani,
Haumuoni wala humtambui, bali nyinyi munamtambua. No, no, no. Maana anafanya nini?
maana anakaa kwenu,
Okay. Stop it. Stop it, my friend. You see?
Yes.
Katika ubatizo Roho alikuwa pale.
In baptism, the Spirit was there.
Hata hapa Roho anaposhuka kila mtu atamsikia.
Even here when the Spirit comes, everybody will feel him because he lives with you.
Maana anafanya nini? Anakaa kwetu. Lakini sasa ahadi ilitoka kwamba hatakaa tu kwenu, atakaa wapi tena?
But, however, the promise didn't come just for him to live
naye atakuwa ndani yenu.
You see?
with you.
That's the problem.
Ndio tatizo.
Roho kukaa wapi?
The Spirit
Ndani yenu.
Nani?
inside.
Baba, saidia watu wako waweze kuelewa haya maneno.
That's right.
I feel like it's too hard for others to understand. The Holy Spirit, this is what Jesus said.
Roho Mtakatifu.
He is the Holy Spirit who leads into all the truth. The world cannot receive him because he isn't looking for him and does not recognize him. But you know him because he lives With you now.
That's right.
Hallelujah. The Holy Spirit lives with you
Okay.
Roho
now.
That's right. That's right.
Mtakatifu anaishi nanyi.
That's right.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anapofika basi anatembea na nini?
A servant of God, whenever they reach a place, they walk with the Spirit of God.
Na Roho wa Mungu. Ninaweza nikaombea watu
I can pray for people.
wanaweza wakaanguka.
They might fall.
Lakini sio kusema kwamba hallelujah Bwana, Roho amekaa ndani mwao.
But it's not saying that the Spirit has dwelt inside them, inside me.
Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Ngoja niwapatie mfano.
Let me give an example.
Ninakumbuka wakati ambapo tuliombea dada mmoja mzungu
I remember the time where we prayed for this American sister, whose sister brought her here.
ambaye dada alikuwa anamleta hapa. Nikamwekea mkono.
I put in my hands upon them.
Kila wakati nikiweka mkono alikuwa anafanya nini?
Every time I do that, she will fall.
Anaanguka. Nikamuuliza, sasa ninakugusa unasikia nini?
I asked, whenever I touch you, what do you feel?
Akanambia, Pastor Yaya, unaponigusa ninasikia moto ndani mwangu mpaka sina nguvu na ndo naanguka.
She said, Pastor Yaya, whenever you touch me, I feel fire inside me. Till I don't have strength, that's when I fall.
You see? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So the Holy Spirit
Roho Mtakatifu,
anaweza akakuwa nasi hapa.
he can be with us here.
Tunaomba hapa.
We pray here.
Watu wanaanguka.
People fall.
Lakini sio kusema kwamba atakaa ndani ya watu.
But it's not saying that he will dwell inside you.
That's right.
Hallelujah Yesu.
Yeah.
Amen.
Na ndio kenye kilitokea watu wengi.
That's what happened to many people.
Walibatizwa, Roho Mtakatifu akawa anawaangusha ndani ya maji, lakini hakukaa wapi?
They were baptized. The Spirit of making them fall inside the water. But he didn't
Ndani.
Hakukaa ndani mwetu.
dwell inside.
Yes, sir. Yes, sir.
Hallelujah Bwana.
Yes, sir.
Amen.
Maana alisema kwamba roho ulimwengu hauwezi ukamuona.
Because he said that the Spirit, the world cannot see him.
That's right.
Hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Wenye madhambi
That's right.
Those with sins cannot
hawawezi wakamuona.
Yes, sir. Yes, sir.
see him.
Ambao hawaheshimu neno lake hawawezi wakamuona.
Those who don't respect his word cannot see him.
Ni wale ambao wanaoheshimu.
It's the ones that respect,
Maana atakaa wapi sasa? Ndani.
Ndani ya.
because he will dwell inside.
In. It's the voice that talking to you
Inside, yes. Ni sauti na
Amen.
from inside.
kuongelesha wewe kutoka ndani.
The voice of God.
Sauti ya Mungu.
You cannot see. Hallelujah Bwana.
Hauwezi,
Because the anointing of God is in you.
kwa sababu upako wa Mungu umo ndani mwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You cannot sin.
Ndiye Roho wa kweli.
Hauwezi ukamwona.
Anaitwa roho gani?
Wa kweli.
Roho gani?
He's called the Spirit of truth.
Wa kweli.
Amen.
Hallelujah Bwana. Roho wa kweli anapokaa ndani ya watu anakubadilisha.
The Spirit of truth. Whenever he dwells inside people, he will change you.
He stays in you.
Anakaa ndani mwako, ndani mwako.
In you. Ndio maana Kristo anakuja sasa anatuambia, heri wale wenye mioyo nini?
That's why Christ came and told us, blessed are the
Mioyo safi.
Safi.
ones who are pure in spirit.
Heri wale ambao wanatulia humble.
Those who are humble, wale wanaonyenyekea.
You see? Maana hao watarisi nchi. Wenye moyo safi watamuona nani?
For they will inherit. The pure in heart will see the Lord.
Nini ambacho kinakufanya moyo safi? The Holy Spirit.
What makes you be pure? Roho Mtakatifu. And what makes you to be pure is the Holy Spirit.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Wa mitume kabla wajaenda Yerusalemu walikuwa wanatembea na Roho.
The apostles, before they went to Jerusalem, they were walking with the Spirit.
Alikuwa haiko ndani mwao.
He wasn't inside them.
Ndio maana hata na Yuda alikuwa anatembea nao.
That's why even Judas was walking with them.
Ndio maana Yesu aliwapatia tu mamlaka.
That's why Jesus gave them just power, the authority, speak in tongues.
You see? Ongea kwa lugha. Keke bata hajakaa ndani mwako.
But he hasn't dwelled inside you.
Tabiri.
Prophesy.
Unatabiri keke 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 lakini hajakaa wapi?
You prophesy. But he hasn't dwelled inside you.
Hajakaa ndani mwako. Andika nyaraka. Keke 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 lakini hajakaa wapi?
But he hasn't dwelled inside you.
Anapokaa ndani mwako.
Whenever he dwells inside you.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Anakaa wapi?
He dwells inside.
Ndani. That voice.
Ile sauti.
Ukitukana mtu, you can be happy.
If you insult somebody, hauwezi kuwa na furaha.
There's a voice in you.
Kuna sauti ndani mwako.
What can you run from that voice?
Ni wapi ambapo unaweza ukakimbia?
Where uko mateka.
You're a slave.
You are bound to the Holy Spirit.
You're bounded kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mwenyezi Mungu.
Those who are led by the Spirit of God are the
That's right.
Wao wanaongozwa.
children of God. Amen.
Hallelujah Yesu.
Amen.
Wanaongozwa.
They are led.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Ninapenda nitukane.
I want to insult.
How can you insult? How can I insult?
Naweza nikatukanaje?
I'm trying, but the Holy Spirit in me, it's like stop mtumishi.
Najaribu. Lakini Roho Mtakatifu ndani mwangu anasema stop.
Don't do it.
Usifanye hivyo.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu.
Amen.
Ninakumbuka my last time I was in a club.
Nakumbuka mara yangu ya mwisho kukuwa kwenye club.
Roho Mtakatifu akawa ananiongelesha.
The Holy Spirit was speaking to me.
Get out of here.
Ondoka mahali pale.
Get out of here. This is not your place.
Ondoka mahali pale. Hii sio sehemu yako.
Get out of here.
Ondoka pale.
Nikaondoka.
I left.
Ndugu yangu akawa ananiambia, mbona unaenda sasa?
He was telling me, why are you going?
This is the moment of good time now.
Hii sasa ndo muda ya furaha.
Alikuwa akicheza na mwanamke.
He was dancing with a woman.
Eli yana dada. Eh? Lakini mimi niko pale nataabika.
I was there suffering.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Roho ananiambia kwamba this is not your place.
The Spirit's telling me, hii sio sehemu yako.
Get out of here.
Ondoka.
What is the spirit? In me.
Ndani.
In me.
Ndani.
In me. Hallelujah Bwana.
Amen.
Anaitwa Mungu.
He's called God.
Mungu ndani ya mioyo ya watu wake.
God. Inside
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
the heart of his people.
Amen.
Oh, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hebu twende kwenye kitabu cha rudi kule kwenye tulikuwa ndugu, maneno yako mengi.
Go back to where we were.
Usome kwanza hapo ndugu, soma hapo watoto. I need to emphasize here. Here John 17. John 14:17.
Ndiye Roho wa kweli
He is the true spirit.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ngoja ndugu. Anaitwa roho gani?
He's called the Spirit of Truth.
Wa kweli.
Kama anaitwa roho wa kweli, inamaanisha kwamba kuna roho mwingine wa uongo.
If he's called the Spirit of Truth, that means there's another spirit that's deceiving us, deceiving spirit.
Deceiving spirit ambaye aliye katika ulimwengu huu.
One who is in this world.
See? Roho wa ibilisi anakaa ndani ya mioyo ya wanani?
The spirit of the devil dwells inside the heart of the children of the devil.
Watoto wa ibilisi. Na roho wa Mungu anakaa ndani ya watoto wa nani?
And the Spirit of God dwells inside the people of God.
Wa Mwenyezi Mungu. Haleluya Bwana. Wao hawajazwi kwa sababu ni pastor yeye ndo anahubiri ndo ninajazwa.
They don't get filled because it's Pastor Yaya that get preached.
Hapana. Hapana.
No, that preached, no.
Kila mhubiri wote wa Mwenyezi Mungu
Every preacher of the word of God,
That's right.
wanaposikiliza neno la Mungu
That's right.
whenever they listen to the word of God, they get
wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
filled with the Holy Spirit.
Hata kwenye television wanaweza wakaangalia mhubiri anaongea maneno ya baba yao.
Even on the television, they can watch a preacher speaking the word of your father, and they get filled.
Haleluya Bwana. Na wao wanafanya nini? Wanajazwa.
Yes, sir.
Amen.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Haya ni maneno ya Roho Mtakatifu.
These are the words of the Holy Spirit.
Watoto wa Mwenyezi Mungu hawakimbii kanisa ya Mwenyezi Mungu
Children of God. They don't run away from
Amen.
na hawakimbii watumishi wa Mungu.
the church of God. And they don't run away from the servants of
That's right.
Wana kiu ya nini?
God.
Kiu ya neno.
They have the thirst of the word.
Neno anakaa wapi? Roho anakaa wapi? Ndani mwao.
Ndani mwenu.
The Spirit dwells inside.
Kama pastor hajahubiri, mimi sisikiake kitu.
If Pastor hasn't preached, oh, I won't get filled,
Oh. Labda una roho ya Yaya.
or maybe you have the spirit of Yaya.
Ha?
That's right, sir.
Labda una roho ya Yaya.
Maybe you have the spirit of Yaya.
Yes.
Na kama yeye anajazoka, mai sai sai sai, watu wanakuwa nini? Mai sai sai sai, kanisa yote mzima. Kama yeye anajazoka, lori lori lori, watu wanakuwa nini?
Lori, lori, lori.
You see? Uliza ni roho gani huyo?
What kind of spirit is it?
Yeah.
They are all filled the same way the pastor is feeling.
Wote wanajazwa vile vile jinsi pastor anavyojazwa.
Roho Mtakatifu ni tajiri.
The Holy Spirit is rich.
Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine naonaga hapa ananichezesha tu na ngoma nakuwa.
Sometimes he just makes me dance even though I'm playing the drums.
Naweza nikajazwa leo tofauti na venye nilijazwa jana.
I can get filled differently
That's right.
You see?
than I got filled yesterday.
Is the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Is so rich.
Ni tajiri.
Ndiye Roho wa kweli, wa
Ni roho nini?
The Spirit of
kweli
Wa kweli.
truth.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Hana matusi.
He doesn't have slander or bad words, insults,
Unafikiri mara ngapi nakuwa waniende online na mimi?
cuss words. You know how many times I want to just go online and just insult people.
Eh? Maana niko mtangazaji.
Because I'm a journalist.
Ninaweza nikatoa habari za breaking news.
I can breaking news. I can do breaking news that just came.
You see? Zenye zinatoka. Lakini how can I do that?
But naweza nikafanyaje hivyo?
No, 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 no. My preacher. Unasikia dada? Ndugu soma, soma pale.
Tunasoma.
Yes.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ndio roho wa kweli. Ulimwengu. Ngoja kwanza. Ulimwengu inamaanisha watenda dhambi hawawezi kufanya nini?
The world means the sinners cannot receive him.
Kumpokea.
When he said the world cannot receive him, that means the sinners,
Anaposema ulimwengu hauwezi ukampokea, inamaanisha kwamba watenda dhambi, wale ambao wanaupenda ulimwengu, wale ambao bado hawajatubu.
those who love the world, those who haven't repented yet. You see? Repenting is turning away from evil life.
Kutubu ni kubadilika, kugeuka.
Na kama hujatubu,
And if you haven't repented,
unaweza ukakuja, ulikuja, "Pastor, nataka tuongee.
you can come. Say, "Pastor, I want to talk.
I used to do this, I used to do this.
Niwaga nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi.
Na nakuja nitubu."
I'm coming to repent."
Yes, but wewe mwenyewe umetoka kutubu yale yale maneno, unapotoka pembeni ya pastor unarudi kwenu,
But you who just came to repent of those words, after you got out from pastor's side at your home, you go on TikTok again
unakuwa tena ku TikTok tena. You see? Na mapambo, mameshe, wanaume, ulimwengu.
with makeup, decoration, fake hair, men, the world.
Hiyo inamaanisha kwamba haukumpokea.
That means that you didn't repent.
You can prophesy.
Unaweza ukatabiri.
Maybe you don't have the Holy Spirit yet.
Labda hauna Roho Mtakatifu bado.
Maana hata ibilisi anatabirisha watu.
Because the devil make people prophesy.
Miungu,
Ancestors, gods, idols, roho chafu.
the evil spirit. We came from Africa, you know how full the devilish is in Africa.
Tumetoka huko Afrika, unajua jinsi ilivyo.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Yes. You need to know all of this.
Inabidi ujue haya yote.
Ili kwamba you need to take your time all the time.
So that chukua muda wako, jichunguze.
Examine yourself, God. Please stay in me.
Mungu tafadhali kaa ndani mwangu.
Ndugu, soma, soma ndugu.
Tunasoma.
Yes.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndio Roho wa kweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea, haumuoni wala haumtambui. Nyinyi mnamtambua, anakaa kwenu. Yes. Keep going.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Naja kwenu
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena.
very soon. Au ulimwengu haufanye nini?
Haunioni tena.
The world won't see me no more.
Lakini nyinyi mtafanya nini?
Bali ninyi mnaniona.
Kwa nini mnaniona?
Why are you seeing me?
Na kwa sababu mimi ni hai,
Because I live. The world cannot see me.
Ulimwengu hauwezi ukaniona.
ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ulimwengu hauwezi ukaniona,
The world cannot see me.
lakini nyinyi mtaniona.
But you will see me.
Kwa sababu ninafanya nini? Ninaishi.
Because I'm alive.
Endelea ndugu.
Tunaenda 20.
Yes. 20.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Ni siku gani
What day is that?
hiyo? Sema ndugu.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu.
na kuzishika,
Those who accept my commandment and obey them.
yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake, na kujidhihirisha kwake.
Yeye ndiye anipendaye. Atapendwa na Baba yangu na mimi nitampenda. Na tutafanya nini? Hii inamaanisha tutajifunua kwao. Ndio sasa pale tunarudia kwenye Mathayo 5 sasa.
That's when we go back to Matthew 5.
Ndio hapo sasa Yesu anaanza kusema nini sasa?
That's when Jesus starts saying, blessed.
Heri. Haleluya Bwana.
Amen.
Inasema nini ndugu?
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, maana wana Roho Mtakatifu.
Because they have the Holy Spirit.
You see?
Amen.
Nafikiri kwamba mnanielewa hapa.
I believe you understand me here.
Heri walio na moyo nini? Moyo safi.
Blessed are the pure in heart.
Maana hao watafanya nini?
Maana hao watamuona Mungu.
Watamuona Bwana.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi. Wanapatanisha. Those who English, what English said there? Please read in English. Matthew 5:9.
God blesses those who work for peace.
Matthew 5:9. Work for who? For what?
For peace.
For peace.
Peacemakers.
They are peacemakers. They are not troublemakers in the church.
Hawana kuleta matatizo ndani ya makanisa.
Ndugu Daudi, ninakuja kule, tutengeneze. Nimefanya nini?
Oh, I'm coming to you. Let's come.
What did I do?
Fix. Nimefanya nini? What did I work, it's them.
Kukazi ni yeye tu. Eh? Na kitambaa mkichwa.
With a scarf on their head.
Mungu anaita watoto wake ni wanani ndugu?
Wapatanishi.
Ha?
God calls his people peacemakers.
Wapatanishi, eh?
Peacemakers.
They are peacemakers.
Amen. Wapatanishi.
Maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Wataitwa wanani?
Wana wa Mungu.
What does that mean, mpatanishi?
What does a peacemaker means?
Namna gani utapatanisha na hauna mpatanishi ndani mwako?
How can you make peace between people when you don't have the peacemaker inside you?
Huh? And you don't have the presence of peace in you. How can you make a peace?
Unawezaje ukafanya amani iwepo?
You can only make a chaos.
Ni kuleta tu vurugo.
Vurugu ndani ya kanisa.
Chaos in the church.
Hallelujah Bwana.
Oh, yes.
Vurugu hapa na hapa, vurugu. Hapa na hapa vurugu.
Yes.
Wewe na mume wako vurugu.
You and your husband, chaos.
Kukazi vurugu.
At work, chaos.
Na wachungaji wengine
With the other pastors, chaos.
Na vurugu ambazo hazina kichwa, hazina miguu.
Chaoses that don't have a head or a feet.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi. Wataitwa nani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu, maana wamezaliwa mara ya pili.
That's right.
Yes, children of God, because they are born again.
Walio na Roho Mtakatifu ndio wanani?
Those who have the Holy
Ndio watoto wa Mungu.
Wapatanishi, that's right.
Spirit are the children of God.
Unasikiliza dada?
Amen.
Ndio maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, hata uombane naye misamaha, miaka rudi, miaka nenda.
That's why somebody who don't have the Holy Spirit, even if you ask them for forgiveness, here's go, here's return.
Even if you ask for forgiveness, they cannot forgive you.
Hata ukiomba msamaha hawawezi wakakusamehe.
Because they don't have the forgiver.
Kwa sababu hawana anayesamehe.
They don't have the Holy Spirit in them.
Hawana Roho Mtakatifu ndani mwao.
I remember when tulianzisha kanisa takatifu.
I remember when the Holy Church started.
Kanisa takatifu ilianza na watu wengi.
The Holy Church started with many people.
Tukaingiza system ya maombi.
And then we started prayers.
Nikasema kwamba hakuna kuimba pasipo maombi.
I said there's no singing without prayers.
Hakuna kusimamia
There's no being on the altar, leading the service without prayers.
pasipo nini? Pasipo maombi. Tulianzaga na watu hao.
We started with two people.
Tulikuwa na waumini hawa wawili.
We had two members, Mother and Aishara.
Mama huyo na Ishara. Na mhubiri mwingine.
Another preacher.
Mimi nilikuwa nasimamia, yeye anahubiri.
I used to lead the service. They preach.
Ndio sisi tulianza kanisa likafanya nini?
That's how we started.
Likajaa. Ulimwengu wa kiroho nikaanza ona mambuzi.
The spiritual world, I started seeing goats.
Akasema ngoja tupeleke watu kwa nani? Kwa Kristo.
Say, let's bring people to Christ in prayers.
Maombi. Lakini katika kuleta hayo
But by bringing prayers, that chaos started.
vurugu. You see? Vurugu, malumbano, malumbano.
Oh, arguments back and forth.
Watoto wa Mungu, they have no time for vurugu.
Children of God, they hawana muda wa
Maana wana nini? Wana mpatanishi.
mabishano because they have the peacemakers.
Maandiko yanasema nini ndugu?
Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi.
Maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Maana wao wanaitwa wanani?
Wana wa Mungu.
Uwe mpatanishi
Be a peacemaker.
hata katika ndoa yako.
Even in your marriage, the Holy Spirit inside you shall make you get along with other people.
Roho Mtakatifu ndani mwako akufanye uweze kupatana na wengine. Dada Esther, labda nimekukosea leo.
Sister Esther, I might have wronged you today.
Ni rehemu.
Forgive me.
Ni rehemu Sister Esther.
Forgive me, Sister Esther.
Mupa hata na yambi.
Give them a hug.
Eh? Siku hapo naangalia watu na mamacho ya ajabu ajabu.
Don't be looking at people with weird eyes.
Eh? Na nyi wa mama. Eh?
Mothers.
Siku kama vile mchawi eh?
Don't be like a witch.
Anakuangalia kuanzia kwa miguu.
From your feet to the bottom.
Mpaka wapi? Eh? Ukiingia mkanisa ashakuwa na fujo na Neema.
If you go to a church, they have an argument with Neema and Sister Gold there.
Ashakuwa na fujo na God. If I ask Magi, Magi, ushapigana na mama pastor?
If I ask Sister Maggie, have you ever fought with Mama Pastor?
Oh, mara 5.
5 times.
Lakini mama pastor katika maombi iko moto kwa maombi.
But Mama Pastor says, she's on fire with prayers.
Nabomoa, naua, naua, na napiga na eh?
I rebuke.
You see? But he has a problem with everybody in the church.
Ila ana tatizo na kila mtu ndani ya kanisa.
Don't be like that.
Usiwe hivyo.
Ukienda kukazi, ni yeye ndo anapelekeaga manager ma ripoti zote za wengine.
If you go to work, it's him that takes all the reports to the manager.
You see? Heri wapatanishi.
Blessed are the peacemakers.
The spirit of Moses ya kupatanisha wengine.
Roho wa Musa. Making peace among people. Getting people along.
I have so much to talk. I feel like we don't have time for today. Yeah, ndugu na kingine.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki.
Kwa ajili ya nini?
Ya haki.
Wanatukanwa kwa sababu ya imani yao.
They're insulted because of their faith.
That's right.
And they don't live faith though. Hawakimbii.
And they don't leave, run away from the faith.
They can be insulted, but wanashikana na nani?
Wanaweza wakatukanwa, ila bado they are still holding on to the word.
Huh? They don't give up. Ndugu, soma tena, soma.
Hawakati tamaa.
This is Matthew.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki.
This is Matthew 5:10.
10.
God blesses those who are persecuted for doing right, for the kingdom of heaven is theirs.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao.
They are being persecuted for doing what? Right.
Kutenda haki, kufanya haki.
Wanaheshimu neno la Mwenyezi Mungu.
They respect the word of God.
Hata kama wanaweza wakawatukana,
Even they can be insulted.
hata kama kunaweza kukakuja nini, walio na Roho Mtakatifu
Those who have the Spirit of God
wanafanya nini? Wanatenda haki.
do what is right.
I'm gonna do the right thing.
Kufanya kitu sahihi. Do the right thing.
Watakutukana though.
They can insult you. They will insult you though.
Unajua wakati ambapo tunafunua manabii wa uongo hapa.
You know the time where we reveal the fake prophets here?
Yes, watu watakutukana.
People will insult you.
Watakuharibishia sifa zako.
They'll destroy your reputation.
But I know what I'm talking about.
Najua ninachokiongelea.
Unajua ukiambia mtu kama ni mchawi,
You know, whenever you tell somebody, oh, you're a witch, they can say, I'm not a witch.
anaweza akasema, "Oh mimi siko mchawi," but anajua kama yeye ni nani.
But yet they know that they're a witch.
Anajijua. Na anakujua kwamba wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
And they know that you are a child of God.
They know that.
Wanajua hilo.
Mtu mubaya ukimwambia kweli,
A bad person, whenever you tell them the truth,
anajua kwamba kenye unaongea ni nini? Ni kweli.
Ni kweli.
they know what you're saying is the truth.
Na anaweza akakuja sasa.
And they can come.
Pastor, ni kama vile ulikuwa unaniongelea ile mahubiri, ni kama vile ulinihubiria tu.
Pastor, it's as if you were talking about me. The teaching's like you were only preaching about me.
Au kukifanya?
Oh, didn't you do it?
Na dhamiri zake zitakuwa yeah, lakini nimekifanya.
Amen.
But I did it.
Amen.
You see? Mtoto wa Mwenyezi Mungu haambi, haabishi.
A child of God doesn't argue.
Anasema kwamba this is right.
Anasema, hii ni sahihi.
Na Roho Mtakatifu atafanya nini?
And the Holy Spirit atawahukumu ndani mwao.
Atamwaccuse. Na atasema let me do the right thing.
And then they'll say, let me do the right thing. Acha nifanye kitu kilicho sahihi.
For the sake of the gospel,
Kwa niaba ya Injili.
for the sake of the Holy Spirit.
Kwa niaba ya Roho Mtakatifu.
You see? You accept all.
Unakubali yote.
Unavaa yote.
You wear it all.
This is what the Bible said. God bless those who are persecuted for doing right, for the kingdom of heaven is theirs. You do the right thing
Unafanya yaliyo sahihi.
because you are going to heaven.
Kwa sababu utaenda mbinguni.
Maana Kristo akasema hivi,
Because Christ said,
mkipenda kunifuata
if you want to follow me, you have to deny yourself.
ni lazima ujikane. You see? Ujikane.
Deny yourself.
Now, you are being persecuted for doing right. 11 says, God bless you when the people mock you and they persecute you and lie about you and say all sorts of evil things against you because you are my followers. Be happy about it. Be very glad, for a great reward wait you in heaven. And remember, the ancient prophets were persecuted in the same way. Hawarudishi mabaya kwa mabaya. You see that?
Amen. They don't repay evil with evil.
Ndugu yangu soma pale.
Mm-mm.
Please read.
Heri ninyi mtakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo.
Kila neno mbaya. Wewe urudishi mabaya. Mtoto aliye na Roho Mtakatifu arudishi mabaya.
You don't pay evil. One who has the Holy Spirit doesn't repay evil with evil.
Aanzi mabifu kwenye ma TikTok.
Stop beef on TikTok.
Niliona kadada mwake naye kanapagawa na mapepo.
I saw one sister who has
Kanatukana kila mtu kwa TikTok huko.
demon over there insulting everybody, and she's also called a prophet.
Na kanaitwa kanabii nako. Haleluya Bwana. Lakini kana mapepo na watu wanafikiri ni nini?
But she has demons. And people think it's the spirit.
Akiboko wachawi. You see? All those false prophets and people think these are the people.
Wote manabii wa uongo leo watu wanafikiria kwamba oh, ni mtumishi wa Mungu.
He's a man of God. How? Scandals all the time. But yet, people be...
Waongo wa muda wote. Ila bado watu wanaamini.
Maneno nasema nini? 12, 12. Matthew 5:12.
12 tunasoma. Furahini na kushangilia.
Be happy. Oh, ngoja kwanza. You know, when you read something in the Bible,
Unaposoma kitu kwenye Biblia,
when the people are doing wrong to you, what are you supposed to do?
Shangilia.
Hao ndio wenye wako na Roho Mtakatifu hao.
those are the ones that have the Holy Spirit.
Sister God, when someone does wrong to you, are you going to dance?
Dada.
Yes, we supposed to dance.
Dada, can you do that? When someone is insulting you.
Furahini.
Wakati mtu anapokutukana,
Anakutukana, anakumaliza, anakuchana kweli
they insult you, they finish you, they cut you very well because of your Christianity.
kwa sababu ya Ukristo wako.
Furahini na kushangilia,
You see? Roho Mtakatifu atakufanya ushangilie.
The Holy Spirit will make you rejoice.
kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
That's why you're supposed to be dancing.
Ndio maana inabidi ucheze
Kwa maana ndivyo alivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Kabla ya nani?
Yenu.
for you.
Aliye na Roho Mtakatifu.
One who has the Spirit of God.
And somehow, even if you haven't read all of this,
Na hata kama bado haujasoma haya yote, unapokuwa na Roho Mtakatifu, hata kama watu wanakukosea,
when you have the Holy Spirit, even if people are doing you wrong, you will be happy.
utafurahi.
For somehow, the Holy Spirit is going to bring joy in your heart.
Roho Mtakatifu ataleta furaha ndani mwako,
That's right. Yes.
And you'll be like, what is this joy come from?
moyoni mwako.
Yes, sir.
Hii furaha imetoka wapi?
Maana wewe ni mtoto wa mfalme.
Because you are a child of the King.
You need to know all of this.
Inabidi ujue hayo.
Na unapotoka katika haya maandiko haya, unabanwa katika mikono ya Ibilisi.
Now whenever you get out of these scriptures, you held on to the hands of the devil.
Na Ibilisi anaanza kukutumikisha pasipo wewe kufanya nini?
And then the devil start using you without you
Sure.
Pasipo kujua.
realizing.
Yes.
Utakuwa na makanzu, that's fine.
You will be with dresses. That's okay.
You can do whatever you want. That's fine.
Unaweza kufanya chochote unachotaka kufanya.
But umeshatoka katika njia tayari.
But you out of the way.
Be happy.
Furahi
When the people are doing wrong to you, you have to be happy.
wakati watu wanapoku sende mabaya.
That shows you truly have the Holy Spirit.
Inaonyesha kwamba kweli una Roho Mtakatifu.
Don't curse. Don't insult.
Usitukane hapana. Usitukane hapana.
Because they insult you, you are insulting as well.
Kwamba unakutukana na umewarudishia matusi hapana.
They curse you, you are cursing as well. Be what? Be happy.
Rejoice, be happy.
Hata ni kazini, Mungu aliyekuumba amesema kwamba ufanye nini?
Even if it's at work. God who created you, whom created you, said,
Furahi.
Furahi.
rejoice.
You see? Hata kama ni mume wako, Mungu aliyekuumba amesema ufanye nini?
Even if it's your husband, God who created you says, rejoice.
Ufurahi. Furahini na kushangilia.
Amesema nini?
Furahini na kushangilia.
Rejoice and be glad.
Hayo amewaambia tu. Lakini alisema kwamba ninakwenda.
He said, I'm going.
Nitawatumia nini? Msaidizi.
I will send you an advocate.
This is why you gonna do all of what Jesus said you will do it.
Ndio sababu utafanya yote ambayo Bwana amekwambia utafanya, ufanye.
Kwa sababu una nani? Una msaidizi.
Because you have a helper, an advocate.
That's right.
And if you don't do it, inamaanisha hauna nini?
Kama ufanyi, that means you don't have the advocate.
Hauna msaidizi. Hallelujah Bwana. This is why matendo ya watu wengine
That's why some people's deeds, we ask them, what do these people have the Holy Spirit or what?
tunajiuliza hao wana Roho Mtakatifu ama wana nini? Ukitukana na wao wanatukana.
If you insult, they also insult.
Kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu ninajiuliza maswali mengi sana.
Like a servant of God, I ask myself many questions.
Kisha atakuja, basi yeye Mungu amemkataa, Mungu amemkataa.
Then they come, oh, Pastor Yaya, God has denied them.
Hey, be quiet. Huyo Mungu wako kama amenitukana, Bwana apewe sifa.
If that God of yours insulted me, may God be glorified because I don't like them as well.
Maana simpendi na mimi. Mwambie na mimi nimemkataa. Amenikataa na mimi nimefanya nini?
Tell them, I deny them as well.
Nimemkataa. You see? Ngoja nitangaze. Tangazo, tangazo.
Amen.
Kama Mungu wako amenikataa na mimi nimefanya nini?
If your God has denied me, I also deny them.
Nimemkataa. Hallelujah Bwana.
Amen.
Ninajua Mungu ninayemtumikia.
I know the God that I work
That's right, sir.
Hallelujah Bwana.
for.
Anaitwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka,
It's called the God of Abraham, God of
Yakobo.
Mungu wa Yakobo,
Isaac, and God of Jacob.
Yes, sir.
mtakatifu wa watakatifu.
Holy ones of the Holy
That's right.
Hallelujah Bwana.
One.
Alisema kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho.
Holy ones of the Holy Ones. He said, I'll be with you
Yes, sir.
Hallelujah Bwana.
till the end.
Mtumishi wangu ataanguka, lakini atafanya nini tena?
My servant will fall, but he will rise up.
Atasimama. Sasa huyo Mungu wako anikatae na mimi nifanye nini?
He said, your God to deny me, I will also deny them.
Nimemkataa. Maana ni Mungu mbaya.
Reject them because he's a evil God.
He's a mean God. I don't like that God. Sipendi huyo Mungu.
You know,
You see? Mumtumikie huyo Mungu wenu na mimi nimefanya nini?
work for y'all's God.
Nimemkataa.
I also reject them.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Hakuna Mungu ambaye anayekataa watu wake.
No, no God rejects his people.
Hallelujah Bwana. Mungu wa ukweli ni Mungu. Mungu wa ukweli ni Mungu wa rehema.
True God is God of mercy.
Watoto wanapowalilia, someni.
Whenever the children
Someni historia ya mwana mpotevu.
read the story of,
Alipokwenda kwa baba, baba alimkataa.
No, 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 no.
Alifanya nini? Sasa mimi nawatangazia huyo Mungu wenu, ninamkataa.
I reject your God.
Hallelujah Bwana. Maana ni Mungu feki.
Because it's a fake God.
Na ndio maana you are acting the way you are acting.
Ndio maana unaenenda jinsi unavyoenenda.
Hallelujah Bwana. Ndio maana mnaishi kama jinsi mnavyoishi.
That's why you live however you want to live.
Na mnapokufa mtaenda wapi?
And whenever you die, you go straight to hell.
Mtaenda jehanamu. Hallelujah Bwana. Huyu ndio Mungu huyu. Heri wenye moyo safi watafanya nini?
That's God. Blessed are the pure in heart. They shall see the Lord.
Watamuona Bwana. Neno litasimama.
Sanctified by the word of God. Amen.
Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno.
Neno litasimama.
Hallelujah Bwana.
Neno litasimama.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno litasimama. Neno litasimama.
Neno lake Kristo.
Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno la Mungu we. Neno la Kristo. Oh, neno litasimama.
Neno,
Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno la Mungu. Neno la Kristo. Yende mbele injili ya.
Yende mbele,
Yende mbele injili ya Bwana.
yende mbele.
Yende mbele injili ya.
Yende mbele,
Yende mbele injili ya Yesu.
yende mbele, ndio maana tunawaambia
Ndio maana. Ndio maana
ndio maana tunawaambia
upanga injili
Hallelujah.
ni kweli,
ya Yesu. Inachoma injili ya
ni kweli,
injili ya Yesu. Ndio maana. Ndio maana.
ndio maana tunawaambia
Ndio
ndio
maana
maana tunawaambia
yakoa injili ya
ni kweli,
Injili ya Kristo.
Oh,
Injili
ni kweli.
ya Bwana.
pray for yourself. Pray so the Holy Spirit can be in you.
Omba ili Roho Mtakatifu awe ndani mwako, hapana juu yako, ila ndani mwako.
Not on top of you, but in you. Don't be just used.
Usiwe unatumikishwa.
Hallelujah, Bwana. The Lord is able to be in you and also to remain in you.
Bwana anaweza kuwa ndani mwako na kufanya makao ndani mwako,
Hallelujah, Bwana. So you can speak in tongues and prophesy by his power, the power of the Holy Spirit.
ili uweze kunena kwa lugha na kutabiri kwa nguvu zake. Haleluya. Nguvu za Roho Mtakatifu, kila kitu kinawezekana.
Everything is possible. Let's all pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah Bwana. Ninawaweka watu wako mikononi mwako na mimi vile vile, e Bwana. Linda watu wako Yesu. Pigania watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Roho wako aweze kukaa ndani ya kila mmoja wetu Bwana. Aweze kutufundisha, aweze kutufunulia manabii wa uongo, mitume wa uongo, wa Kristo wa uongo, wa dada feki na wa ndugu feki, wote aweze kutufunulia na tuweze kuishi na akili katika ulimwengu huu wa wenye dhambi Bwana. Lakini wale ambao ni wa kwako uweze kutufunulia vile vile, tuwe na mioyo ya kuwasamehe, ya kuwapenda, na Roho wako aweze kukaa ndani yetu. Baba, naweka kanisa lako mikononi mwako. Acha Roho wako aweze kukaa ndani ya kila mmoja wetu. I thank you. Father, I want to thank you so much for your power. I want to thank you so much for your anointing. I want to thank you so much for your presence in my heart.
I want to thank you so much for your church, for your people. Keep them safe. Let them be filled with the Holy Spirit. Teach them your word. Be with them. Fight for them. Give them all the gift that is written in the Bible, speaking in tongues, prophesied, seeing visions. All those gifts, we need them because it's written in your book. Let your Holy Spirit to fill them, even if they're sleeping, even if they're at home. Let them be filled, but also do not let the devil to touch your people. The spirit of dryness we casting out in the name of Jesus Christ. The spirit of distractions, yote yote ya ibilisi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaombea watu wako Bwana. Sala ya Bwana. Lord's Prayer, notre Père qui es au ciel,